Mwana wa miungu, kwa sababu Nebukadneza alikuwa amini katika Mungu aliye hai.
Oh yes.
Alikuwa anaona kwamba huyu mtu nayemuona ni mfano wa mwana wa miungu, lakini hawa tuliotupa kwenye tanuru la moto wakiwa wamefungwa, lakini wako kwenye tanuru la moto hawaungui na wako wamefunguliwa.
Ndio. Oh yes. Amen. Amina. Ndio.
Nisikilize mtumishi wa Mungu, nataka nizungumze na mtu mmoja hapa.
Amen.
Ni tanuru gani la moto ambalo unapitia siku ya leo? Ni tanuru gani la moto ambalo linaonekana linakutesa kwenye maisha yako?
Amen. Oh yes.
Tanuru hilo la moto nalo liko kwenye maisha yako kwa ajili ya kukufungua kwa ajili ya kufungua vifungo vyako vilivyokufunga.
Amen. Aya masara ba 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 ba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Enda rabako.
Nisikilize, huo moto uko kwa ajili ya kukunguza. Huo moto uko kwa ajili ya kulainisha zile kamba za mtesi.
Oh yes. Ay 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 ay.
Huo moto uje, naongea na mtu mmoja sijui hapa anayepitia shida.
Ipa.
Huo moto uko kwa ajili ya Biblia zinatuambia kwamba yule mwana wa miungu alifungua kamba Meshaki na Abednego. Hapana.
Oh yes.
Haituambii kitu cha namna hiyo.
Ndio.
Inasema tu kwamba mimi naona kuna watu wanne, tunatupa watu watatu, lakini naona watu wanne.
Oh yes.
Lakini hawa watu watatu ambao tuliwatupa tukiwa tumefunga kamba, sasa hivi naona kamba zao zimefunguka.
Ndio. Yes.
Ni kitu gani kimetokea?
Oh yes. Oh yes.
Shadraka na Meshaki na Abednego waliamua kutumia mamlaka Mungu aliyowapa.
Amen.
Hawakuamua kulia. Biblia haituambii kwamba kwenye tanuru la moto walikuwa wamepiga magoti wanamuomba Bwana kwamba Bwana naomba utusaidie.
Ndio. Yes.
Hapana. Biblia inasema kwamba walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini walijua mamlaka gani ambayo Bwana alikuwa ameweka juu ya maisha yao.
Ay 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 ay. Amina.
Ukitambua mamlaka ambayo Bwana ameweka juu ya maisha yako siku ya leo, hata utakapopita katika tanuru la moto hautaungua kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.